Nazo zimetenganisha ni nafasi tu, sio pointi.
Tano.
Yaani mimi na National wote tunaongoza kundi.
Ni kweli.
Yaani mimi na National wote tunaongoza kundi, wote pointi 5.
Wewe na National
Sema nafasi tu ndio iko na kwanza, mimi niko nafasi. Mdogo wangu, National pointi ngapi? Yanga pointi ngapi? Nafasi tu ya majina ile National I alafu na hii Yanga, si unajua eh? Yaani na maneno si pointi tuko sawa, nafasi tu kama darasani watoto waanza kufungana. Wote na nafasi ya kwanza tukaandika 1.5. So kama maana yake 1.5, sio kama maana yake nafasi yake nafasi ya tatu, hapana. Wamegongana. Sasa tumegongana mimi na National point sawa. Lakini wao wako juu na sisi tuko nafasi ya pili. So point yani nafasi ya pili, lakini point ni sawa. Sasa uko unasemaje Memo?
Bwana mwalimu, watu wanasema kwamba ukimsikia mtu mwingine anasema kwamba Young Africans ni ngumu kwenda robo finali. Utaambia nini mtu kama yule ambaye bado haamini?
Kwanza lazima tuambie huyu ambaye anasema Yanga inashinda kwa robo finali ni nani? Inawezekana ijui Yanga Africa. Yanga Africa nikwambia ndugu yangu ndio timu ya kwanza ardhi ya Tanzania kucheza nusu fainali kabingwa mwaka 98. Nyie waandishi hamfanyi research. Yaani mnachoniuzi nyie hamfanyi research. Nenda na TFF kaulize barua ya Takafu mwaka 1998, barua tarehe 12 kaulize pale mwezi wa 11 kaulize. Yanga nusu fainali kabingwa mwaka 98. Tafsiri ya kabingwa mdogo wangu 98 makundi yako mawili, timu nne nne. Umeelewa? Alikuwa anaongoza kundi ASEC na mwenzake National wakaongoza kundi wakaenda sasa finali. Ilikuwa hamna nusu finali robo finali. CAF walitemu ni kama nusu finali, nusu finali. Kwa sasa nusu finali tushacheza. Mdogo wangu mwaka 69 Yanga anacheza robo finali na Asante Kotoko. Ulizaliwa? 70 ulizaliwa? Sisi tushacheza sana. Ah, ni mashindano yetu sisi. Ndio maana nimekwambia muasisi wa mashindano kabingwa barani Afrika sio Tanzania, ni Yanga. Niambie mwaka 98 timu ya kwanza ni nani? Nakupa 10,000, niambie timu ya kwanza ni nani? Ya kwanza Yanga, ya pili National, ya tatu ASEC, ya nne Manning Rangers. Nyie kwa nini hamsomi historia? Yaani nyie mnaonekana sio historia, ni ukweli. Yaani ukisema kati 98 timu ya kwanza ni nani nitajie? Nipe 10,000 kama sio Yanga. Ya kwanza ni Yanga, pili National, ya tatu Manning Rangers, ya nne ASEC. Tulikuwa sikiliza kwa, tulikuwa watu nne tu barani Afrika. Yaani waasisi wa mashindano ya klabu bingwa barani Afrika tuko 8 tu. Sasa hivi tumebaki watatu. Yaani mimi National na ASEC peke tu, wale wengine washapotea. Raja Casablanca amepotea, Manning Rangers Kusini hajulikani kabisa huko. Tumebaki sisi waasisi. Kwa tulibeba mashindano ya kabingwa ni sisi. Yaani ukisema nembo ya kabingwa barani Afrika unataja Yanga. Ukitaja timu ambayo jicho na tunu ya Tanzania ni Yanga. Ukisema timu ambayo ina uhakika kucheza robo finali ni Yanga. Sisi tupo katika kundi ya mabingwa, hatuko katika kundi la washindi wa pili au viti maalum. Nikuulize mdogo wangu, sio jepesi tu. Hasa mashindano ya kabingwa. Simba ameenda kama nani? Wewe wapo niambie. Sio, sikiliza kwanza. Tunataka tujadiliane ili watu wapate maarifa. Nimekuuliza, haya ni mashindano ya kabingwa barani Afrika. CAF Champions League. Mabingwa kwa kila nchi ndio wanashika mashindano. Nimekuuliza swali jepesi. Wydad ameshika kama nani? Waandishi mnanigomea?
Viti maalum, viti maalum.
Ni viti maalum brother. Yaani Makolo ameenda kama viti maalum. Ndio maana jana tukasema jana ilikuwa ni warm up ya kabingwa. Jana ilikuwa ni bonanza la viti maalum. Mashindano ya kabingwa rasmi imechezwa leo. Medeama ni bingwa wa Ghana. Yanga ni bingwa ligi kuu. National ni bingwa kabingwa. Wale Algeria Sabres ni bingwa kwa mara 4 mfululizo. Ukisema kabingwa, jicho lao, tunu yao, maangalizo hata CAF ni hapa, ni kundi la Yanga peke yake. Wale wengine omba Mungu brother. Sasa tuambie, lazima tuambie mashabiki na kiukweli Benjamin Mkapa leo ametapika. Watu wamekanyagana. Lakini kwa kazi kubwa ambayo amefanya Garibu, tajiri wa mpira nchini. Tunawaambia leo Garibu amesema kichinjio chako Benjamin Mkapa ni jezi. Unaelewa? Kakusaminisha wewe shabiki. Lakini naweza kuambia mechi na Algeria, anza kwa kuambia njoo Benjamin Mkapa, kichinjio chako ni kadi yako ya mwanachama. Kama una kadi ya mwanachama tafuta mapema. Mimi nakuibia kodi hiyo. Tafuta mapema. Leo watu kibao wamebaki nje. Kwa sababu gani? Walikuwa hawana jezi. Yaani leo wameonyesha thamani ya kuwa na jezi ya mwananchi. Huyu anaitwa Garibu GSM, tajiri wa mpira. Leo una jezi mfano umeona Pacome, profesa wa mpira. Sio? Msimu ujao, mechi ijao, tena mechi ya maamuzi. Watakwambia una kadi ndio unaingia uwanja. Tafuta kadi ya mwanachama kama huna. Nani? Usimwite Pacome. Mwite finalist, mwite profesa Pacome Zuzu. Ninarudia tena.
Kichaa yoyote atamfundisha Pacome na Onana. Kuna mahakama ya hujumu uchumi, kuna mahakama kuu. Ivory Coast tunasema ndio kiwanda cha mpira barani Afrika. Hata Ghana, hata Nigeria, kiwanda cha mpira kwa sasa ni Ivory Coast. Ivory Coast wamekaa. Kuna Didier Drogba, kuna Yaya Toure, kuna Kolo Toure, kina Gervinho, hao wote hawajaita profesa. Lakini Pacome wameita profesa wa mpira. Yaani Ivory Coast tuambie, tunataka tuambie dunia Ivory Coast kama ni wapumbavu. Yaani Profesa Pacome ameita profesa kwa ajili ya mpira wake. Wewe unamwandaleti. Wewe hapa kichwani kuna takataka.
Alafu nakaa tunasababisha na chama.
Unaelewa? Kuna taka. Kikosi cha Ivory Coast wamekiita. Profesa Pacome yupo. Au mjaona? Ni waandishi mjaona? Wameita majina wachezaji ambao watajiandaa na AFCON. Profesa wa mpira Pacome yupo. Barani Afrika kote hamna. Kwani kule hamna, kule ndugu zako Azam hamna Ivory Coast. Kwa nini umeita profesa? Yaani huu ndo mjadala ambao duniani kwa sasa hamna. Pacome Zouzoua ana goli 3. Si ndio? Ana goli 3. Ni sawa sawa na klabu ya Makolo wote. Kwani Makolo magoli mangapi? Mawili jana na moja na Ase kimoja. Sio wana magoli matatu. Yaani ukimchukua Profesa Pacome Zouzoua ni sawa sawa Makolo wote, yani kuanzia Mudi na takataka zingine zote ndio nampata Profesa Pacome Zouzoua. Mmoja mwanaume wa shoka kaamua mechi yake, na huyu alikuwa na miaka nyaga, tungemzalisha tungempiga hata chuma 10 au 50. Kipindi cha kwanza tumekosa goli 10. Alikuwa ameingia kwenye mfumo. Cha kwanza goli 10.
Mwalimu, au kwa sababu Hafiz Konkoni alichelewa kuingia.
Mdogo wangu, tunarudia tena. Tunarudia tena. Unamuita striker. Konki amekuja pasi ndio? Ameona dakika za mwishoni timu ambayo ishamaliza kila kitu. Tulikuwa tuna save energy, si ndio? Tukwa save energy, ameonyesha kiwango chake ambacho tumeona, si ndio? Kabla nafasi mbili ambao kwa muktadha fulani alikuwa anaweza kuscore. Lakini hatupata nini magoli. Tulisema na kurudia tena mdogo wangu, unawezekana hujui. Thamani cha Costa Yanga, umeona Arsenal. Arsenal thamani yake ni paundi bilioni 1.1. Yaani bilioni 1.1 kikosi cha Arsenal. Kikosi cha Manchester City thamani yake ni paundi bilioni 1.2. Yaani tafsiri yake kikosi cha Arsenal pamoja na Man City ni bilioni 2.3. Hizo ameziweka pale gari mwa kikosi cha Yanga. Kikosi cha Yanga ni paundi bilioni 2.3. Zote fedha ameweka gari.
Kikosi cha Yanga ndo thamani yake hiyo?
Kubwa bilioni 2.3. Ndio maana paundi bilioni 2.3.
Pound unazungumzia.
Huyo ndo tajiri wa mpira. Ndio maana tukasema yeyote ambaye atakuja Benjamin Mkapa, yeyote unamwamini wewe, hata waongoza jiongeza, mlete pale Benjamin Mkapa, tutamshughulikia kama tulivyowashughulikia wengine. Kwani Simba si ashiki mashindano ya kabingwa? Hajakutana na Yanga?
Klabu bingwa
Na kuuliza, Simba ashika bingwa?
anashiriki.
Huyo Simba hajakutana na Yanga?
Amekutana.
Alipatwa ngapi?
5.
Ndio jana unafurahi kama chizi amegundua jala jipya yani baada ya kushinda 2.
Bwana, shukrani.